Msanii anachoka kiasi cha kwamba, there was this time, I'm telling you man, wakasema tunawapa wasanii mikopo. We applied. You see, a person like Yes, then a person like T.I.D who worked his life to promote Tanzanian culture, Tanzanian music, Tanzanian industry, even the Swahili language.
The government. Okay.
My whole life I've been doing this thing. Naisaidia nini? I'm entertaining the country when the country is in a bad shape and the country, I'm doing whatever it takes to make my country be known.
And marketing it.
Yani mimi nahangaika kweli, nimekosa mkopo nakwambia. I wanted to buy equipment for my TV blogs, for my stuff. They keep going, eti fanya hivi, fanya hivi. Unamnyima TID, unampa actress sijui kaja juzi hapa anaonyesha tu mapaja, anaonyesha mapaja.
God damn!
Tena hizo hela umewapatia hao watu, wameenda kununua magari, wengine wamejenga, hamna hata mmoja amerudisha. You see me doing right now, you see what I'm doing?
Yeah.
I'm getting paid every month. I'm not waiting for a promoter. I'm not even waiting for somebody to tell me you do this move. I have a constant payment. Yani mimi nina uhakika, unaninyima. And I knew it, like, oh, these guys are kind of scared. Unajua huyu jamaa is a hardworking, he's a revolutionist, atatutoa kwenye reli. They don't even want to see me grow bigger. Ndio maana nikahama Dar es Salaam.
Oh.
Wananiogopa, wananiogopa, wananiogopa sana.
Ulihama Dar es Salaam ukaenda wapi?
Wanajua nina kipaji kikubwa. When I speak, they are scared. When I talk to them, nikiwaambia kitu wanaogopa. Sasa wanaogopa kunipatia pesa kwa sababu nitafanya mambo makubwa zaidi.
You are what is defined as a hot brand. Unaweza sema chochote kile, huyu anaweza tuchomea huyu.
Exactly. That's what, so, you're my government. You're protecting me. You're supposed to enrich me, to give me life. You're my government. You're not my hater. You've seen what I've done for your country. Wewe kama ni leader wa nchi, unaona kabisa huyu jamaa kila siku Burundi, Kenya, Goma. Tena sometimes he sacrifices his life going even to Goma, what on part of the country, naingia huko naimba, watu wananishangilia. Who am I presenting?
Yeah, representing your country.
Tanzania.
Yeah.
Msanii anachoka kiasi cha kwamba, msanii anachoka kiasi cha kwamba, there was this time, I'm telling you man, wakasema tunawapa wasanii mikopo. We applied. You see, a person like Yes, then a person like T.I.D who worked his life to promote Tanzanian culture, Tanzanian music, Tanzanian industry, even the Swahili language.
The government. Okay.
My whole life I've been doing this thing. Naisaidia nini? I'm entertaining the country when the country is in a bad shape and the country, I'm doing whatever it takes to make my country be known.
And marketing it.
Yani mimi nahangaika kweli, nimekosa mkopo nakwambia. I wanted to buy equipment for my TV blogs, for my stuff. They keep going, eti fanya hivi, fanya hivi. Unamnyima TID, unampa actress sijui kaja juzi hapa anaonyesha tu mapaja, anaonyesha mapaja.
God damn!
Tena hizo hela umewapatia hao watu, wameenda kununua magari, wengine wamejenga, hamna hata mmoja amerudisha. You see me doing right now, you see what I'm doing?
Yeah.
I'm getting paid every